Rahim. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe maiki. Uislamu ndio dini peke yake ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Ingine ni wewe unajitafutia na balaa zako. Unanipata vizuri? Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Wala maombi yako usiombe kupitia mtume yoyote. Maombi yako unaomba direct kwa Mungu kwa sababu Mungu anakujua. Saa hii Mungu anajua uko Mlolongo na Mungu anajua utakula nini jioni. So unafaa kumwomba Mungu direct. Sio kule kama
Swali, je, na Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Mpe huyo 66 66 6 Qur'an, 61 6 Qur'an.
61:6 Al-Karim inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Yesu ni nani? Sikiza habari wewe.
Inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Hey. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam, Yesu ni nabii wa Mungu. Mpe maiki.
Ana
Yesu ni nabii wa Mungu. Muhammad ni nabii wa Mungu. Musa ni nabii wa Mungu.
Na Isa.
Pia Isaya nabii wa Mungu. Wote wakiomba Mungu wanaomba Mungu direct. Wao ukiomba Mungu, omba Mungu direct, sio maombi yako kupitia watu, kwa sababu wao pia ni watu walionyanyuliwa cheo na Mungu wakafanywa manabii. Sio kwamba wao ni waungu wadogo, hapana. Maombi yako direct kwa Mungu. Wote hawa ni manabii, hakuna aliye zaidi ya unabii, wote manabii.
Sawa, nimesikia.
Na
Yesu ndio Isa.
Yesu, jina Yesu ni inatumika hapa East Africa, ni jina feki kwa sababu ni Waswahili.
Na Isa ni nani?
Tuli nadhani kuleta vizuri.
Isa ndio Yesu.
Ukienda kwa wazungu wanamuita Jesus. Wewe kwa jina ya Kiturkana unaitwa nani?
Joseph. Na Mario.
Joseph ya wazungu.
Na Mario.
Emerio na Merio.
Na Mario. Yeah.
Wewe na Merio ukienda kwa wazungu watakuitaje?
Joseph.
Wachana Joseph. Ile na Merio watakuitaje wazungu?
Na Mario tu.
Ukienda kwa Waswahili watakuitaje?
Na Mario.
Kumbe jina ya mtu haibadiliki.
Badiliki.
Ukiona jina inabadilika ni feki. Jina ya Yesu original ni Isa. Ndio unaona Waislamu wa Turkana wanamuita Isa, Waislamu wa Kikuyu wanamuita Isa, Waislamu wazungu wanamuita Isa, Waislamu wa Yahudi wanamuita Isa. Chukua simu kidogo, mpe ukidume huyu. Kaka, swali yako gani? Jina nani? Mimi naitwa Salim Muislamu. Jina ya mtu haibadiliki, utamalizana naye hasa jua.
Mimi ni George Mulei.
Yote
Mulei, George Mulei.
Molei, asante, ubarikiwe sana. Wewe uko na swali ama pia wewe unataka kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership ya kadi ati 500 sijui ngapi. Na ukiwa Muislamu unaswali msikiti wowote. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaenda unaabudu pale hiyo msikitini. Unajua watu wameitwa kuabudu. Sasa ukisilimia hapa uende Machakos unaingia hiyo msikiti. Ukikufa tukuweki mochari. Manake kazi ndio hivyo, tunakuzika. Unapata? Na hakuna kuzikwa na suti, pole sana. Suti tunapatia wale watu wako hai. Viatu mzuri tunapatia wale watu wako hai. Tunakufunga na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Alafu tunakuzika vizuri kule kwenu Ukambani bila wasiwasi. Ukitaka kuoa unaoa binti moja, ukiona kabisa mwili imeingiza joto zaidi unaongeza wa pili. Ukiona mwili inaongeza joto sana unaongeza watatu. Ukiona mwili bado iko na joto unakuwa na wanne. Ukiona mwili iko na joto we ni mgonjwa sasa.
Si mpaka niwe na uwezo.
Kama huwezi tosheka na wanne,
Si mpaka niwe na uwezo lakini.
lazima uwe na uwezo. Uwezo ni uwezo aina ngapi?
Vipi?
Lazima uwe na uwezo wa kimwili. Napozungumzia uwezo wa kimwili, wewe unajua ni kukimbia masafa.
Naelewa.
Alafu uwezo wa pili, uwe na uwezo wa kuwaweka kwa sababu kuna kanguo kanatakana, kuna kanyumba, ndio hivyo.
Wapesa. Mimi mwalimu alikuwa hapa akanifundisha, lakini nimemwambia tafikiria.
Naam. Kabisa. Naam. Utafikiria. Asante, ubarikiwe sana.
Tafikiria.
Asante. Mpe huyu wa mwisho, mtu asasema nitafikiria, maana yake kuna kitu ameona. Tunakuacha kwa sababu hidayah inatoka kwa Allah. Sisi hatuna uwezo wa kukuongoza. Kazi yetu ni kufikisha hidayah, ni Allah anampa mpendaye.
Sasa wewe ukiona kabisa mambo yako iko sawa na umesema leo ndio taslimu, tafuta tu Muislamu ama msikitini, enda ukipata Muislamu mwambie nataka kuwa Muislamu. Popote pale. Ukiona Muislamu mwambie nataka kuwa Muislamu. Basi atakuelekesha akuonyeshe ni hapa na kuwa Muislamu, najua ni maneno mawili, hakuna kitu kingine. Alafu ukiwa Muislamu lazima kusoma. Kusoma ni first priority katika Uislamu, ili uelewe chenye unaambiwa. Sio mtu akuja kueleze mambo za kibunwasi bunwasi, unamwambia wewe hakuna katika Uislamu, wapi imeandikwa? Unanipata eh? Ndio tunaambia watu wasome. Kaka, wewe swali yako gani?
Swali sina sahihi.
Ona, uko tayari kuwa Muislamu ama
Bado nitafikiria.
unafikiria hapo? Huyu wa mwisho, swali kidume ni gani uko nayo? Kama kuna Mkristo ana swali leo siku ya mwisho, jameni. Hakuna mwingine alikuja hapa siku nyingine akaniambia kesho tunakuja tufanye mada ya majini, sijai muona tangu hiyo siku. Nikamwambia kesho yake niko mpaka sijamuona. Ananiambia kwa walikuwa wameweka mkutano mkubwa sana hapa. Sio ile mkutano ati leta hii ati Waislamu na ndugu zao ni majini, hakunanga hiyo. Hiyo hapa kabisa tuweke mambo wazi kijulikane. Hapa ndio hakunanga ati sijui unakimbia hivi ama hivi. Leta swali yako kaka.
Sina la ziada.
Una la ziada. Uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu maneno mawili, ukubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na unakubali Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana jinsia. Na unakubali Muhammad mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, mitume wote unawakubali. Maanake wote walikuwa Waislamu. Unajiunga na dini ya haki, uko tayari au bado?
Bado.
Bado. Maanake wewe ni mpinga manabii, hautaki kuwafuata kabisa manabii. Asante, ubarikiwe. Mpatie njoka. Kule tukienda tunasema nyai.
Yai.
Nyai.
Sawa.
Kabisa.
Nauliza siko ubaya, lakini
Uliza swali yoyote, hakuna sio kwa ubaya, swali yoyote.
unaona Isa ndiye Yesu.
Naam. Kabisa.
Ni kweli. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza tu. Isa kama Isa ndiye Yesu, tume ya Mwenyezi Mungu.
Ndio yeye. Original name yake ni Isa. Jina ya utani watu wanamuita Yesu. Yaani hiyo ni jina ya utani mtaani.
Wacha niwaambie Wakristo
Lakini original name yake ni Isa ibn Maryam, mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai.
wengi wengi wokovu wamejaa hapo.
Naam.
Mwenye anaweza pinga kama Isa si Yesu, aje ashukue microphone.
Aje basi. Challenge imewekwa na Mkristo, aje hapa.
Ni Mkristo mgani huyo?
Anaweza sema Isa sio Yesu, na kwa sababu Mariamu hakuongea Kiswahili wala Mariamu hakuongea Kizungu, atuambie alipomzaa alimuitaje na lugha yake.
Sasa.
Aje hapa, kunaye kweli? Yupo.
Ni yule pale anasema.
Haya, pe kiti hapo.
Haya, karibu basi.
Karibisha hapo katikati hapo. Pe kiti kijana.
Hebu mpe kiti aketi. Mgeni si vizuri.
Atulie tu dakika mbili ndio nimalizie pia muda nao ndio huyo.
Tulia, tulia. Haya.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza
Mimi namjua Yesu kama mwana wa Mungu, na mnaweza mkamuita Isa, sikatai, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa kupitia kwa kufa kwake tulipata kuokolewa.
asante kaka. Nauliza hivi.
Sawa,
Jina Yesu ni ya Kiswahili, si ndio?
ndio?
Mariamu alikuwa Mswahili?
Hapana.
Asante. Alipomzaa mtoto wake alimuitaje Mariamu na jina ya kwao na lugha ya kwao?
Jesus Christ.
Jesus ni Kizungu na Mariamu hakuwa mzungu, my friend.
Yes.
Kwa jina lake alipomzaa Mariamu, wala Mariamu hajaiongea Kizungu. Jesus ni Kizungu, Jezi ni Kifaransa, Yesu ni Kiswahili. Mariamu alipojifungua mtoto alimuitaje na jina yake?
Sisi tunasoma maandiko, tunaamini Biblia
Oh, asante sana. Naamini ngoja, kana micro. Unaamini Biblia, si ndio?
kabisa.
Asante. Unajua lugha ya Yesu?
Labda uniambie, mimi naijua
Asante sana. Kwanza lazima ujue, sio kupenda kwako. Ukitoa maneno kwa Kikamba upeleke kwa Kijaluo au upeleke kwa Kikuyu, lazima kuna maneno ingine itapoteza maana ya
yake
ili upate kujua ile maneno ya Kikamba original lazima ujifunze Kikamba, na ndio tatizo yenu.
kama
Badala mjifunze lugha ya Yesu, mnajifunza Kizungu, wakati Kizungu ni tafsiri, Ndio unaona sisi Waislamu tunajifunza Kiarabu ili tujue maneno original. Tukija kwa tafsiri tuone tafsiri imepoteza, tunarudi kwa original. Lakini wewe ni rahisi kupotezwa kwa sababu hujui maneno original inasemaje.
Ningependa nikuulize
Kabla tujafika huko, wewe umetuambia Yesu ni mwana wa nani? Wa nani?
kwa Mungu,
Asante. Kati ya Mungu na Mariamu aliyebeba mimba nani?
Mariamu kupitia Roho Mtakatifu,
Asante. Roho Mtakatifu ni uweza wa nani?
kwa Mungu,
Wewe kupatikana duniani ni uweza wa babako ama ni uweza wa Mungu?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe wewe na Yesu kupatikana duniani nyote ni uweza wa nani? Kabla sijajua nauliza tu ili ni I'm innocent. Mimi nataka nijue kupatikana wewe duniani ni uwezo wa babako na mamako au ni uwezo wa Mungu?
Unajua sisi Biblia ni jinsi ambavyo umeelewa wewe.
Sijaingia kwa Biblia, nilikuwa nataka wewe unieleze. Umenipata kabla ya Biblia, tuweke kando. Wewe kupatikana duniani ni uwezo wa babako na mamako ama ni uwezo wa Mungu?
Ni uwezo wa Mungu.
Asante. Yesu kupatikana duniani ni uwezo wa Mariamu ama ni uwezo wa Mungu?
Mungu ndio alimtuma
Ni uwezo wa Mungu kupatikana wapi?
duniani.
Na wewe ni uwezo wa nani?
Mungu.
Kumbe wewe na Yesu nyote kupatikana duniani ni uwezo wa nani?
Kwa Mungu, lakini tumeokolewa kupitia kwa Yesu.
Pata? Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa?
Mungu anazaa ama anaumba?
Anaumba
Kumbe wewe ni kiumbe cha nani?
ya Mungu,
Na Yesu ni kiumbe cha nani?
ya Mungu,
Kumbe wewe na Yesu nyote viumbe wa nani? Sio watoto wa nani?
kwa Mungu.
Ah, umenielewa kumbe.
Allahu Akbar.
Umenielewa, asante sana.
Inshallah.
Waislamu tuko wangapi hapa? Nione kwa ishara. Leo siku ya mwisho. Waislamu, teke mikono.